Seba baba, nimeshakubandikia maji si uamke Seba. Uende ukaoge. Seba mume wangu na wewe unalala sana. Sasa Seba, ukiwa unalala hivi kweli, eh? Si tutapitwa na hizo pesa baba, zitapita zinatembea, hizo zinakatiza kule zinaenda. Yaani sisi tunaona wenzetu tu wanazo, lakini sisi kuzipata ama kuzikamata, inakuwa mashikolo mageni. Seba baba, mimi nakuomba uchangamke. Seba, hata kama tumeoana, lakini biashara ni asubuhi, jioni ni mahesabu. Hivi Seba, unafikiri mimi naweza nikafunga lile duka langu, yani nikafunga wiki mbili? Eti tuko fungate. Fungate gani hilo? Fungate lisilokuwa na pesa, huu ni msiba mzito. Seba, sikiliza nikwambie. Hilo fungate tutakula kila siku, kila saa, kila wakati. Lakini baba, hebu tuende kwanza tukatafute pesa. Twende pale dukani. Hata we utakuwa unakaa unapiga piga story, lakini mimi nawauzia wale wateja wangu. Unajua wameshanizoea eh. Nimeshazoea kuongea nao, nawapa, yani nawapigia maneno, wananunua vitu vingi zaidi. Seba.
Mke wangu, yaani hata mapumziko hujapumzika vizuri, unawaza pesa tu. Mwaka huu kweli nimeoa benki. Sasa mke wangu, mimi nitaenda pale naenda kufanya nini wakati mimi na watu wako hatujazoeana? Anyway, tutaenda wote, lakini mimi nitakuwa nakusaidia tu kwenye mahesabu. Hayo mambo mengine utaendelea nayo peke yako. Ama kweli mapumziko hakuna kabisa. Yaani we ukiwaza pesa, yani unachanganyikiwa, maanake ulivyorauka huko kitandani. Nikasema huyu mwanamke anaenda wapi? Nikajua leo nakuta manjumati, makulaji, sijui manini ametapakaa mezani. Yaani umechafua meza leo, tunashinda siku ya tatu nzima tunakaa tu huku nyumbani. Mwenzangu, kumbe tayari pesa zinazunguka kwenye akili yako. Yaani umeshaona madolari, madolari yakija yakikimbia. Haya bwana, nitafanyaje sasa? Ndo nimeshaoa tena, hakuna shida.
Seba baba, mbona sikuelewi? Tulale tunalalia nini hapa? Tunatamia. Ni mayai tumeweka hapo chini baba. Tukatafute pesa. Ukiwa na pesa, furaha inaongezeka. Waacha nikwambie, furaha inaongezeka. Ili fungate tusingekula hata katika kile kihoteli. Tungeenda hata nchi za nje za huko, tukaenda Paris, tukaenda wapi, ile mradi na sisi tusafishe safishe macho. Lakini kwa sababu pesa yetu ni ya kibaba, tunaduduliza Seba, ndo maana tukakomaa hapa. Sasa Seba, wewe unaniambia tuendelee kukaa hapa, tupike manjumati, tuangaliane, tule tunini, tutaangaliana mpaka saa ngapi? Wewe unijui tena. Mimi si Rosi, ni mke wako tu. Yaani tuko wote hapa mpaka kiama kitukute. Mpaka kiama kitukute. Hakuna mtu ambaye anaweza kututenganisha. Tulisikia yule mchungaji ambaye jinsi alivyokuwa anasema, hakuna anayeweza kututenganisha. Seba, asante kwa wigi. Sijawahi kuvaa wigi linateleza namna hii. Ndo mara ya kwanza baba. Yaani umenitoa ushamba. Siwezi kuacha kukusu.
Msimu huu Seba nimechagua, na hichi nimechagua ni chuma cha reli, chuma cha Jerumani na tamba jamani, tunaenda kutafuta pesa. Huyu ndo mke wangu nimemuoa, Sebastian. Yaani nilivyokuangalia tu nikaziona pesa hizi hapa kwenye mfuko. Manake ndugu zangu, kwa kupanga bajeti hamjambo. Yaani hapa nakwambia tunafungua benki yetu. Kama sio kibubu ni benki. Manake naona mwanamke yuko moto kwenye kutafuta pesa. Hivi wewe kweli unaweza hata ukakumbuka kwenye kupika ama ndo nianze kujifunza upishi? Manake mke wangu uko kwenye au mapishi, yani unapika tu, lakini kichwa yako iko kwenye kutafuta pesa. Yaani hapa mwaka huu ni lazima niwe na gorofa. Sebastian. Nimeoa mtaji. Haya mama, ngoja nikaoge tuende. Nina jingine unafikiri? Sina.
Bili, unakumbuka nilikwambia nini? Naona ndoa ya kanisani inachelewa sana. Na mimi Debora nataka unioe. Bili, unataka nikae kwetu mpaka lini? Kama kupendana tayari tumependana mpenzi. Ni kitu gani ambacho unasubiria? Ama hujaridhika na mimi? Ama urembo wangu bado haujakupendeza? Nijue ili niweze kusonga mbele. Bili, unanijua kabisa namna gani ambavyo nakupenda. Nini kinachochelewesha? Kwani ni kitu gani ambacho kinakwamisha mpaka unashindwa kunioa kwa wakati? Eti Bili, Ama umeshakata tamaa, hunitaki tena? Ama ndo umekata tamaa ya maisha yako? Kwa sababu mama yako anaongea vitu vingi ambavyo havina msingi, na wewe ukikaa ukisubiri unamsikiliza mama yako, utachelewa sana Bili. Inabidi ufanye maamuzi yaliyokuwa sahihi. Na mimi Debora ndo maamuzi yenyewe. Ama unamtaka una mtu mwingine? Mbona mimi sikuelewi jamani?
Unaniahidi hili alafu baadaye unakuja unaniambia hiki.
Debora, unafikiri tatizo ni mimi? Ni huyu mama yangu kizungumkuti? Yaani sijui ni kitu gani. Yeye mama yangu ndo anatakiwa apange mambo yote, lakini anapita huku anaenda huku, anapita huku anaenda huku. Nikiongea naye hili ananijibu hili. Yaani simwelewi kabisa mama yangu. Baba yangu alikuwa na haki zote za kutembea na wanawake wowote ambao anawataka, kwa sababu mama yangu ana roho ngumu eh? Wakati mwingine anapenda mwenyewe kuja kufanyiwa mambo ambayo sio. Hebu sikiliza nikwambie Debora, hebu wewe unaamuaje mke wangu? Unataka tufanye nini? Kwa sababu mimi sasa hivi niko tayari. Ukisema hutaki ndoa hata ya kanisani, kwa sababu ndoa ya kanisani unajua ni gharama, ni lazima tuwe na pesa eh? Na pesa hapa nilipo sasa hivi mambo yangu hayaenendei vizuri, na ndio maana nilikuwa namtegemea mama yangu, lakini namwona mama yangu ananiletea kazibe ukata, hakitaki kukatika sasa eh? Tufanyaje sasa? Niambie mke wangu, mimi nakusikiliza wewe, malkia wangu.
Sasa sikiliza nikwambie, inabidi ufanye maamuzi ya kiume. Na mimi nakwambiaje? Twende tukafunge ndoa ya serikali. Mimi na wewe. Hiyo haina gharama. Sihitaji kuvaa gauni leupe wala sihitaji kuvaa shela. Nataka tu, ninachotaka ni mimi na wewe tuwe pamoja na tuanze maisha yetu. Bili, fanya maamuzi ya kiume. Nenda kawaambie wazazi wako tayari umeshaamua. Umeona ndoa ya kanisani inachelewa na tumeamua mpango mwingine, ili endapo mama yako akikataa uweze kujua mapema. Na mimi sioni shida mama yako anakataa kitu gani wakati mimi na wewe tayari tumeridhiana. Kwani yeye kuifanya hiyo ndoa anaona ugumu gani? Basi tufanye kwanza ya serikali, alafu baadaye tutakuja kufanya hiyo ya kanisani. Naamini kabisa mama yako atakubali, hata kuwa na mbadala mwingine. Na Debora nitakuwepo hapo ili kuweza kumsihi. Unajua hawa mama wako wakati mwingine uwaga wanaogopa, lakini usijali, atakubali tu. Wewe unaonaje wazo hilo hapo nililo?
Kweli Debora, kweli umenipenda Debora, asante sana Debora eh? Mimi niko tayari kabisa kuweza kukuoa, na leo leo tunakwenda kufunga ndoa. Tutakaporudi pale, mama yangu ataacha mdomo wazi, tutakuwa tayari tumeoana, hawana la kusema. Mzee wangu mimi sio muongeaji, huyo mama tu ndo kama kinanda. Kwa hiyo tutakuwa tumemaliza shughuli. Asante mpenzi wangu kwa kunionyesha upendo wako wa dhati wa kwamba unanijali na kunipenda. Debora, wewe ni mke tena, sijawahi kuona mke ambaye hataki shughuli kubwa. Watu wengi wanapenda shughuli kubwa, watu wajue kwamba wanaoana, lakini wewe umechagua twende kwanza serikalini. Namna gani ambavyo unanipenda mimi Bili kwa dhati eh? Bila kuangalia mali za wazazi wangu, bila kuangalia status ambayo tuko nayo. Debora, na mimi nimekupenda pia, nimeridhia eh? Nina maamuzi ya kiume sasa hivi tunaenda, tukifika nyumbani ni cheti cha ndoa tu ndo kitakuwa ni salamu.
Hiki kisichana mbona kinang'ang'ania sana kuweza kuolewa katika hii familia? Kuna kitu ambacho kinaniambia kwamba hiki kisichana sio kizuri. Nitakaa hapa nakasubiri, alafu kanaletea ujinga tu hapa. Huyo Bili atakuja kunisababishia matatizo. Unajua ukifanya mambo mabaya sana mabaya sana, yaani unaona kabisa mabaya yanaanza kukurudia. Yamesha nirudia, yamemwambukiza mtoto wangu magonjwa. Lakini huyu mtoto wangu mwenyewe, huo mdomo anavyoupekecha, anaupekecha, huo mdomo sijapata kuona. Bili utasema sio mtoto wangu wa kumzaa, kwa sababu hata niombei mema mimi mama yake, haoni hata vita ambayo nimepigana na baba yake ili yeye aweze kusimama kama mwanaume. Ananiletea tu ujinga. Yaani hapa huyo mwanamke kwanza akiingia ndani ya hii nyumba akarogwa, nikikubaliana na hilo akarogwa, atafanya kazi mpaka hiyo ming'ang'ura. He, iko kiuno, iko kiuno kitatitimia na sio kukaa juujuu kama nge. Kaka, una shida gani? Mbona unapiga kelele? Alafu kelele unazopiga yani, kaka, umechanganyikiwa wewe. Hivi kaka yangu una matatizo gani lakini? Mbona unapenda kumpa binti yangu wasiwasi? Asikae kwa amani wakati wote tu amekaa na kuwaza wewe. Hivi kaka yangu, ni tabia gani hiyo? Yaani unapiga kelele, hayo mambo ambayo unaongea hata binti yangu ameona aibu kwa kweli. Ni nini shida kaka? Una shida gani? Kwani tunampa mateso huyu mtoto? Yaani mpaka ajute kuweza kututunza sisi wazazi wake. Kwani kaka, kinachokuweka hapa kitu gani? Si uende kwako. Mimi tayari nimeshakuwa mzigo kwa mwanangu, na wewe tena umekuja umejijazia hapo, bado unakuwa mzigo na pasua kichwa. Ungekaa basi kwa kutulia. Wapi hilo bado ulioni? Una shida gani kaka yangu? Hebu niambie, labda mi dada yako naweza nikakuelewa, kwa sababu yule mwanangu Anachoka kwa kweli.
Yaani Mama Hadija leo ndo umeona kwamba mimi namchosha mwanao. Eh? Ni mimi au ni wewe? Mama Hadija. Mimi nilikuwa sioni vitu vyangu, nikajua kwamba vimepotea. Wewe unajua ni nini nazungumzia? Yaani mwanaume usipoona vile vitu ni sawasawa wewe ni box, hamna kitu. Wewe ulitaka mimi nicheke. Baada ya kuviona vimepotea, mimi nikajua ni ngwengwe imechukua vitu vyangu. Mama Hadija, nisamehe kama nitakuwa nimekosea. Mwambie Hadija mjomba wangu anisamehe sana, ni matatizo tu. Halafu hii ngwengwe inanitisha. We Mama Hadija, kwani wewe ulikuwa na matatizo gani? Wewe unajua juzi uliniita mimi mpenzi wako wakati ni kaka yako. Wewe au tayari Mama Hadija? Kama una ngwengwe niambie, mimi ndo kaka yako ambaye nitakuzika. Nijue kijijini niwaambie wakushushie mawe wasikushushie. Alafu Mama Hadija, wewe ndo pasua kichwa hapa nyumbani, sio mimi. Mimi na Hadija ni damu damu. Wewe sasa ndo shughuli yenyewe.
Hivi Wilfred, unaelewa vitu ambavyo unazungumza? Mm? Ni matatizo tu nilipitia kaka yangu, ni changamoto za maisha na tayari nimeshajifunza. Umeridhika sasa kwa majibu ambayo nimekupatia? Haya, naweza kwenda kupumzika, lakini tambua kuanzia sasa hivi ukimpigia kelele binti yangu nitakuondoa katika hii nyumba mimi mwenyewe na wala sio Hadija, kwa sababu nataka binti yangu aishi kwa furaha. Tumemchosha, tumemfanya kama mzazi wetu wakati yeye bado ni binti mdogo.
Kweli mwizi akichoka sana huokoka. Na kuona umeokoka. Ngwengwe sio kitu cha mchezo. Haya dada, usijali, sitobweka wala sitopiga kelele. Nitajitahidi. Sijui na mimi nitaokokea upande gani. Bado sijajua.